Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, ni takribani sasa siku 5 zimepita tangu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MoCU Profesa Alfred Sife kutangaza kifo cha mwanafunzi Gunze Musa kilichotokea Januari 7, 2023. Marehemu alikuwa anasoma shahada management ya ushirika na uhasibu mwaka wa pili katika chuo hicho. Kifo hichi cha kusikitisha kutokea chuoni hapa kinadokeza kwamba kimehusishwa na wivu wa mapenzi, ambapo kijana huyu anayefahamika kwa jina la Gunze Musa alijitundika katika mto ambao unafahamika Mto Rahu. Haya ni baadhi ya maoni kutoka kwa wanachuo wa chuo cha ushirika.
Kwa majina naitwa Elwelu Samuel. Kwa kweli tumepokea vibaya na tumesikitika sana. Pia tunaomba vijana waache kufanya maamuzi ambayo ni magumu. Okay, mi naona kuwa na mahusiano chuo, sababu si wote ni watu wazima, kuwa na mahusiano chuo ni kitu ambacho mtu anaamua, lakini kitu kisimpelekee mtu mpaka akaamua maamuzi magumu kama yale, kwa sababu ameenda mbali sana. Angetry hata kupata ushauri kwa watu mbalimbali hivyo.
Kwa majina naitwa Aman Sonesmo Bindori. Nipo kozi ya diploma, nipo diploma dip 2 mwaka wa pili, kozi ya diploma in cooperative management and accounting. Kuhusu maamuzi au kijana aliyojichukulia kwa kweli sio mazuri kiukweli. Cause ukiangalia mambo ya mapenzi yapo tu siku zote na hata kuja kuisha yapo. Sasa yeye kuchukua maamuzi ya kujichukulia hatua ya kujinyonga kwa kweli nasikitisha. Kama kwa mfano kwa kwetu sisi vijana, yani inaleta picha ambayo kijamii sio nzuri, ila kiukweli inasikitisha kwa vijana, bado ni nguvu kazi ya taifa, anategemewa. Pia kujichukulia maamuzi ya kufanya hivyo kwa kweli sio vizuri. Kwa upande wangu ningependa kushauri kwamba haya mambo ya mapenzi kwetu sisi vijana yapo, hawezi kuzuilika, ila muda mwingine unapoingia katika mahusiano angalia umeingiaje katika mahusiano. Usiingie tu kwa sababu umeingia, umemwona fulani kaingia na wewe unaingia. Cha kuzingatia ni kwamba tumekuja chuo kusoma, sio kufanya mapenzi. Yapo mapenzi utafanya, ila au mengine achana nayo. Cha muhimu focus na kilichokuleta. Kama mapenzi yapo tu, sidhani kama kwamba mapenzi yataisha. Hata ukienda nyumbani utayakuta, lakini chuo ukienda nyumbani utakikuta. Kwa cha muhimu ni kuzingatia tu kilichotuleta shule kusoma.
Pengine awali alikuwa mnamfahamu vipi yeye na alikuwa anashirikiana vipi na jamii?
Alikuwa ni mtu kwa kwetu sisi kama wanamichezo, alikuwa ni mtu sana anahamasisha sana michezo, alikuwa anapenda kuingia sana uwanjani, anakuja anatuhamasisha, anajitolea, anakuja katika game mbalimbali, anafika. Sasa tunapopoteza mtu kama huyo anatupa hamasa uwanjani, kwa kwetu kama sisi wanamichezo tunaumia, ila ndio hivyo, hatuna namna, ameamua kufanya hivyo sawa, lakini tumeumia kiukweli.
Kuna vyama vya ambavyo vinahusika kutoa ushauri kwa wa kisaikolojia hususani vyuoni na katika mashirika. Kwa upande wenu hapa chuoni kipo?
Ya, kuna ngazi ya kutoa ushauri katika mapenzi kwa hapa chuo ipo, wanatoa. Ndo maana hata kabla ile tumefungua chuo kwa wanaokuja mwaka wa kwanza wanapewa maelekezo nini, yani wanafanyiwa orientation, wanaambiwa wafanye kilichowaleta.
Naitwa Asnati Abdalla. Taarifa ya msiba huu tumeipata kwa masikitiko. Cha kuwashauri vijana kukazana na masomo, tuachane na mambo ya mapenzi, yapo tu.
Labda vijana, maamuzi ya kijana kama huyo yanatokana na nini hasa? Kwanza alikosa washauri au alikosa nini hasa ambacho kimepelekea hata akapoteza maisha?
Itakuwa alikosa washauri wa kumshauri.
Kwa hiyo unamshauri nini sasa? Unashauri vijana wafanye nini wanapokutana na changamoto kama hizi?
Vijana wanapokutana na changamoto kama hizo, unatakiwa utafute washauri ili mtu aweze kushauri, sio ukajichukulia maamuzi ya kujiamulia mwenyewe.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu.
Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.